Madam, kuna nini?
Shikamoo Madamu Halima Bonge.
Hivi Dori, niongee mara ngapi kwamba sitaki uniite Madam Halima Kibonge? Niite Madam Halima tu inatosha. Kwa nini uchoke na matatizo gani wewe? Una shida gani eti? Wewe. Haya, unaenda wapi? Ina maana hapa mimi nimesimama na kisiki, si ndio? Umuone madamu mgeni umsalimie.
Shikamoo madamu mgeni.
Mara bado Doli, ujambo?
Sijambo.
Sasa mbona umeenda kukaa hapo hapo tena? Si uondoke? Umeshamsalimia, nenda. Jamani, nenda.
Madamu mpya, nikuulize kitu.
Niulize tu Doli, usijali.
Eti wewe weupe ulionao ni wa kuzaliwa nao au na wewe unatumia mkorogo kama Madamu Halima Bonge? Wamekaa kimya, watu watakuwa wanatumia mkorogo. Nataka nishangae kuzaliwa na weupe huu bongo mchezo. Naenda zangu kukojoa. Wauni wa Temeke, wauni wa Mbagala.
Vipi Steve? Mbona umeishiwa pawa ghafla baada ya kuniona? Au umeshangaa kufufuka kwangu kabla ya sekunde 31,556,952?
Ni kweli Kasisiko, nimeshangaa kukuona kwa sababu kwa kawaida ni kila baada ya mwaka mmoja ndio unafufuka. Sasa imekuwaje?
Mambo yanabadilika Steve. Sasa hivi situmii mwaka mmoja kufufuka, natumia miezi 6.
Madam, kuna kitu sijakielewa hapa. Na huyu naye ni mwanafunzi hapa?
Ndiyo mwenzangu, yule ni mwanafunzi wa hapa. Tena yupo hapa muda mrefu sana, wa miaka mingi. Wewe acha tu, kama vile unavyomuona, yaani kichwa chake hakipo sawa, yaani hakipo sawa kabisa. Wapangaji wake wamehama, na maanisha ni taira. Kila mwaka maskini ya Mungu anarudia darasa yule. Ila kuna muda uongozi wa shule ulikaa na kusema kwamba wamwachishe shule ili aendelee na maisha yake binafsi. Lakini walimu wengine hao hao wakasema kwamba hapana, tumpeleke shule maalum yenye watoto wenye akili kama za kwake. Ila sasa kilichokuja kutokea, shoga yangu, hata sielewi. Huyo kaongea hili, yule kaongea hili, maana tayari hoja ilikuwa imeshapita kwamba huyu apelekwe shule ya watoto maalum wenye akili kama za kwake, lakini mambo yaliingiliana kabisa. Yaani sijui hata liwazo limeendea wapi shoga. Yaani mambo yamekuwa vululu vulala shoga yangu ninavyokuambia.
Ndio unavyomuona mpaka leo bado yuko hapa hapa shule. Anazeekea hapa hapa. Yaani kama vile kachanjiwa. Shoga we mazito. Sasa ayo 9, 10. Familia yake nayo sijui ndugu zake wamalizia eti naye akae hapa hapa shuleni.
Kwani uko darasa ngapi?
Dada we, hata najua basi mwenzako. Yaani hapa shule hakuna hata mwalimu ambaye anajua yupo darasa la ngapi unavyoona. Mfano kama mimi kwenye somo langu, labda leo nina kipindi darasa la kwanza, nimeenda kufundisha, nimemkuta. Niseme nina kipindi tena baada darasa la tatu, naenda namkuta. Yaani sielewi hata yupo darasa la ngapi. Kazi yake ni kuzurura zurura tu hapa shuleni shoga. Kama vile unavyomuona. Yaani sijui kabisa yupo darasa la ngapi hivyo. We acha tu.
Tuachane nayo. Kuna kitu ulitaka kuniambia, ni kitu gani hicho?
Madam, nilivyokuona tu na kwa jinsi ulivyokuja kunisalimia na kujitambulisha kwamba wewe ni mwalimu mgeni, shoga, nimekupenda. Yaani kwanza unaonekana mnyenyekevu, mstaarabu, alafu mpole. Na ndio maana nikaona ni vyema nikuvute huku pembeni shoga yangu tuzungumze. Na sio kuzungumza tu, bali nikupe siri. Siri ya hii shule.
Anko Maiti.
Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Babako anakutafuta kwenye simu. Mbona hupatikani?
Mimi mbona simu yangu inapatikana muda wote? Ila yeye ndo nilikuwa namtafuta tangia jana simpati. Vipi, kwema?
Hamna tatizo. Ila kikubwa alikuwa anauliza baba yenu, ile kinga mnaivaa?
Mimi binafsi sijavaa. Lakini pia hata Kathe pia na yeye hajavaa. Kwa sababu muda bado. Bado kama miezi 6 hivi.
Sasa nisikilize. Huu mguu unauona, nimekuja hapa kwa ajili yenu. Na kama unavyojua baba yenu pale kijijini hayupo. Yupo makorongoni anatafuta dawa. Hivyo kanituma. Kasema hakikisheni mnaivaa hiyo kinga, maana adui yake anahisi karudi hapa duniani, na kama sio adui yake kurudi duniani, huenda kuna baya litawakuta.
Wewe Kasongo. Wewe, hebu subiri kwanza. Jamani, shida nini? Nijibuni, mna nini?
Madam, Kasongo ndo ameanza.
Nilijua. Kasongo tena. Ndio maana unenepi wewe. Una matatizo gani? Kaone kwanza. Tena usinitumbulie jicho yako, angalia huko. Kafanya nini?
Eti nimwambia hivi anyamaze kimya asipige makelele, ananifuata na anaanza kunipiga.
Alafu naisikiliza. Hebu acha kuwa mjinga mjinga, inabidi akuheshimu huyu. Kuanzia leo nakuruhusu. Akifanya kitu mkung'ute. Sasa anza leo. Mkoe konzi na mwambie kwamba wewe ni head girl wa shule. Asikusumbue tena, fanya hivyo.
Mzee, mimi kusema kweli hata sijakuelewa. Nayo maagizo ambayo unasema kwamba yametoka kwa baba na yenyewe pia hata sijaelewa. Lakini pamoja na yote, kama unasema kwamba hili jambo lina haraka kiasi hicho, itakuwaje kuhusu Kathe? Maana yeye yupo shuleni muda huu. Na kama nilivyokuambia kaondoka hapa bila kuivaa kwa sababu tulijua muda bado. Itakuwaje sasa?
Hakikisha ufanye haraka iwezekanavyo, Mpelekee shule akaivae hiyo kinga.
Samahani. Wewe ni nani? Maana mimi sijawahi kukuona. Na una karibu gani na babangu mpaka kakupa maelekezo haya?
Anko Maiti.
Hakuna siku iliyonikera kama leo. Kitu gani sasa umefanya mwanangu? Wewe umekuwa mgeni kwenye kazi hizi. Kwa nini umefika usichungulie ukajua mimi mama yako nafanya nini? Vipi sasa, mbona umesimama tu kama zombi hapa? Hiyo kazi imekwendaje?
Tayari nishamkata kichwa yule kijana aliyesikia hiyo siri yetu, na damu yake iko humu kwenye hiki kibuyu. Hivyo mama yangu, kwa heshima kubwa, naomba nikukabidhi hii damu ambapo utatumia kama kinywaji baada ya chakula chako cha leo usiku.
Yaani hapo baba umenifurahisha kweli, Anko Maiti. Sema nikwambie kitu kimoja mwanangu. Sasa hivi ni mwezi wa 9. Kwa wanadamu wengine sasa hivi ndio wanamalizia mwaka, lakini kwetu sisi wachawi ndio kwanza tunauanza mwaka. Yaani mwanangu Anko Maiti, nataka tupige matukio ya kichawi mwaka huu mpaka nchi yote tetemeke.
Mwalimu, nilijua masihara. Yaani umekuja kweli?
Ningewezaje kutulia nyumbani mwalimu baada ya kile ulichoniambia? Yaani nimekaa nyumbani huwezi kuamini. Maneno yako yanajirudia kichwani. Nikasema ni siri gani iliyojificha kwenye ile shule? Nikaamua kutafuta namba yako ili nije tu tuongee, uniambie ni siri gani hiyo. Maana pale hatukumaliza mazungumzo ndo watoto wakaanza kupigana pale. Na sijakuona tangia hapo. Yaani sijatulia kabisa moyo wangu.
Sawa mwalimu, basi karibu ndani tuzungumze.
La kazi, na kazi yao inaendelea safi sana, na mwenzake ameshanipa taarifa ya kuwa amempata binti mdogo mwenye umri wa miaka 11, damu changa, anasoma pale pale shuleni, na ndo atakuwa kafara yetu kesho Ijumaa ya 3 ya mwezi wa 9. Na ninachofurahi ni kwamba wamejipanga kisawasawa na kazi yao, yaani wako makini sana, na mtu yoyote atakayejua siri ya Doli au iliyopo nyuma ya ile shule wanamuua.
Madam, kama nilivyokuambia pale shuleni, yaani nilivyokuona tu nimetokea kukupenda sana, na pia nahisi damu yako na yangu zimeendana. Ila nimeshtuka pia ulivyoniambia kwamba umekuja pamoja na mdogo wako, yaani mdogo wako atasoma pale kwenye ile shule. Nikaona sio kweli, siwezi kuruhusu, siwezi kuruhusu kabisa tumpoteze mdogo wako.
Najua hujanielewa mwalimu, ila iko hivi. Kila ifikapo Ijumaa ya 3 ya mwezi wa 9, mwanafunzi mmoja kwenye ile shule lazima afe. Na mimi nikaanza kufanya upelelezi wangu. Madam, nilichokuja kugundua, kumbe wale watoto hawafi kifo cha kawaida bwana. Kumbe huwa wanachukuliwa na wachawi, na baada ya kuwachukua wanabadilisha sura na wengine wanawatumia kwenye mambo yao ya kichawi chawi hayo. Sasa ulivyokuja kutambulisha pale shuleni kwamba utakuwa mwalimu mpya na haukuwa peke yako, ulikuwa na mdogo wako, inamaanisha kwamba mdogo wako utakuwa mwanafunzi wa ile shule. Nikaona hapana, ili sio kweli. Yaani sio kweli mdogo wako apotee hivi hivi mimi naona. Na ukizingatia kesho ndio siku yenyewe. Yaani kesho ni Ijumaa ya 3 ya mwezi wa 9. Ndio wale wapuuzi wanakuja kuchukua kafara yao. Na ndio maana nikawa nikute pembeni muda ule ili nikueleze hii siri madam. Madam, mbona unaniangalia hivyo? Yaani kama vile uniamini. Kalili maneno yangu. Kesho mwanafunzi mmoja lazima afe.
Hapana mama, huyo binti aliochaguliwa kwa ajili ya kafara ya kesho hatutomuua, bali tumekubaliana tumfanyie zindiko maalum ambalo litamfanya atoke kule kwao aje mpaka hapa nyumbani. Kisha baada ya hapo tutamtumia kwenye kazi zetu.
Hilo swala limekuja muda mwafaka. Nimefurahi mno. Akishafika hapa huyo binti mimi ni kumkata mikono na kuipeleka kwenye biashara zangu kwa ajili ya kuvuta wateja. Wateja wajae nyomi, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, yani limradi tu wateja wajae. Ah! Mule mule. Kweli mwaka huu sisi ni mwaka wa kubarikiwa. Lazima watatuita bosi.
Madam, unayoniambia ni kama hadithi, tena hadithi ya kusisimua. Lakini hao unaosema kama ni wachawi, kwani wafanyie hivi watoto wadogo ambao hawana hata hatia?
Hilo unalijua wewe. Wewe ndio unajua kwamba wale watoto hawana hatia, lakini wenzako aka wanafanya tu ili mambo yao yaende. Na ndio maana tunaambiwa tuombee sana watoto wetu na kuwasomesha dini. Kwa sababu nimesikia hawa watoto wadogo hawa ambao bado hawajaanza kuwa na madhambi makubwa makubwa ni dili sana kwa wachawi.
Mbona una wasiwasi madam?
Sijui ni nani anagonga mlango, kwa sababu mama na binamu wangu hawapo, wamesafiri. Alafu nashangaa maana sina ratiba yote ya mgeni.
Anko Maiti.
Unatujua sana eh?
Nimekuuliza wewe, unatujua sana? Alafu hizi taarifa tena za ukweli kutuhusu sisi umezitoa wapi?
Emsubiri kwanza. Naota au? Wewe si Dori wewe. Alafu umewezaje kuongea hivi? Wewe si Taira wewe.
Huo utaira umenipa wewe? Nisikilize Halima, usijifanye unanijua. Wewe unijui hata chembe. Ngoja nijitambulishe kwako, naona unijui. Sasa nataka leo unijue kuwa mimi ni nani. Mimi ni mchawi. Na usichokijua, nipo pale shule zaidi ya miaka 15 nikijifanya mwanafunzi kwa ajili ya kazi maalum. Kazi ambayo leo hii wewe unataka kuiharibu. Miaka 15. 15 Halima, najichekesha chekesha pale shuleni kwa ajili ya kufanikisha kazi hii. Kirahisi tu unataka kuiharibu. Siwezi kukubali Halima. Siwezi kuvumilia. Na hizi taarifa si umezitoa wapi? Mambo mazito kama haya tena makubwa umeyatoa wapi wewe? Eh? Sinakuuliza Halima. Una la kujibu, si ndio eh? Unashindwa kunijibu. Halima, wewe ni mbea sana. Utakuwa umeyatoa uko kwenye umbea wako. Nakujua vizuri sana. Usifikiri sikuoni pale shule, nakuona sana. Ila nakuangalia tu. Sasa basi, kwa kuwa umeamua kusambaza habari zetu kwa watu ili watu wajue kazi zetu na mipango yetu tusifanikiwe, siwezi kuruhusu hilo. Siwezi Halima. Lazima nikuue. Na sikuui baadaye. Na kuua sasa hivi. Tena hapa hapa. Wapaka mikorogo wote wameanza kutembeleana. Wamekuwa marafiki. Endeleeni tu kupaka mikorogo. Endeleeni hivyo kujichubua. Siku mkipata ajali, mkipata vidonda, amshoneki. Nenda zangu nyumbani.
Anakula nyama za anko, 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 anko maiti, anko maiti, anatisha.